Ikiwa imebaki siku chache kuelekea kutamatisha zoezi la uchukuaji fomu katika ugombea nafasi mbalimbali, wewe kama mkuu wa mkoa wa Mwanza, tumeona baadhi ya viongozi wakichukua fomu na kumekuwa na stori mtaani zikizungumzia kwamba kuna baadhi ya wananchi wanakuhitaji katika wilaya mbalimbali, ikiwa mojawapo ya wilaya inayotajwa ni Ukerewe pamoja na wilaya ya Ilemela. Wewe ili kama wewe unalizungumziaje?
Hata mimi napewa taarifa kwamba bwana, kuna watu sijui Kawe wanakusubiri, kuna watu wanakusubiri Ukerewe, kuna watu wanakusubiri Ilemela, lakini mimi bahati mbaya sijafanya matayarisho ya kwenda kugombea hata udiwani. Sasa mimi naamini kazi hizi zinataka matayarisho na ujipange, kwa sababu wananchi unaenda kutumikia wananchi. Sasa huwezi kukurupuka tu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, najua na nyinyi mnajua kazi ya ukuu wa mkoa ni kazi ya kiapo. Sasa kiapo kwangu mimi na kwa ngazi ya juu kama hii ni kama kifungo fulani. Unapoenda kuapa pale, ukifika mpaka pale ukashika Biblia, unakabidhiwa pale na seti, kuna katiba, kuna ilani ya CCM. Mimi nafikiri unakuwa kama umejifunga hivi. Kwa hiyo si jambo ambalo unaweza kujitoa kirahisi rahisi, linahitaji kujipanga. Mimi yale aliyokuwa rais kila wakati anasema ni kujaribu kushauri watu na kuelekeza watu tuwajibike kwa nafasi zetu. Sasa mimi ni mtu huru, kwa hiyo sioni kama ule ni mkwara. Mimi nafikiri alikuwa anamaanisha, na wale walioenda mimi wala si walaumu. Waliokwenda nafikiri kwa tathmini yao wameridhika na wameona kwamba sasa ni wakati mwafaka, na wamedhani labda wana mchango mkubwa zaidi kwenye upande ule. Mimi ninachofanya ni kuwaombea na kuwatakia kila laheri, na kubwa zaidi wote tutashikamana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nimeamua kwanza niishi na hichi kiapo kwa muda, alafu inshallah tutaona Mungu atakavyotusimamia huko mbele ya safari. Lakini kwa sasa naona hapa na mambo mengi. Unaona kuna miradi tumeanzisha na Mheshimiwa Rais ametuunga mkono, katoa hapa, amekubali kutoa bilioni 10.1. Huu ni mradi mmoja wa jengo hili la mama na mtoto, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure. Sasa bado ukienda Bugando utakuta pale uwekezaji mkubwa sana Mheshimiwa Rais aliofadhili. Ukienda leo Ilemela kuna hospitali ya wilaya tulipewa 1.5 billion, tumepewa juzi tena milioni 300. Ukienda Buchosa tulipewa 1.5 billion, hata Ilemela ni billion, tumepewa tena milioni 300. Sengerema tumepewa milioni 500 kujenga hospitali ya wilaya. Ukienda Misungwi kuna milioni 500. Ukienda Kwimba kuna milioni 500, milioni 900 awamu ya kwanza na ya pili. Lakini ukienda Kwimba tunajenga VETA, Ukerewe tunajenga VETA. Umeona? Ukienda chuo cha elimu Murutunguru kuna upanuzi mkubwa ili kuingiza enrollment ya ufundishaji wa walimu iwe kubwa ili kupunguza uhaba wa walimu. Kazi zote hizi Mheshimiwa Magufuli ametutuma. Sasa mimi kwa hekima zangu ndogo, labda inawezekana hekima zangu zimegota sehemu, ndio zinavyonielekeza kwamba kwa sasa acha tutumike kwenye eneo hili, na hatuwezi kuwa wote wabunge au wote madiwani. Na mimi kwa uelewa wangu sasa, kama mtu atauona ni mkubwa au mdogo, mimi nilichoona pale, rais na wakati wote anafanya kazi ya kukumbusha watu wajibu wao, lakini ndio kiongozi mkuu wa taifa, anazungumzia mambo ya ujumla.